Nalibariki jina la Bwana mara lingine, pia na kusalimu wewe ambao unanifuata kwa siku ya leo, na kutakia Mungu akubariki, na kutakia Mungu akuinue, pia natakia Mungu aponye jamaa yako, wewe ambaye usha subscribe, wewe ambaye una like, wewe ambaye una share na watu wengine, kazi mkubwa hii ambayo Mungu ametupatia. Na wakati uko unafanya hivyo, inamaanisha kwamba uko unatumika pamoja nami. Basi Mungu akuinue tena. Tuko mahali hapa, tuko tunafanya tena kazi ya Mungu kwa siku ya leo, na mimi naamini kwamba Bwana atatutumikisha tena zaidi ya kawaida kwa siku ya leo. Tulikuwa tunaongelea kuhusu maisha ya Musa, ndiyo mada yetu ya kila siku, na mada mdogo ambao tuko tunaongelea hizi siku ni hema la kusanyiko. Ndio mada ndogo ambayo tuko tunaongea kwa siku hizi. Na nilipenda nikumbusha kwamba tulikuwa tumeanza tayari hema la kusanyiko, na leo tuko tunaongelea kuhusu lango. Pia lango tumesha yaongea, ila tuko tunaongelea kuhusu mambo ambayo yalikuwa kwenye lango la hema la kusanyiko, ama lango ambalo lilikuwa kwenye ua ambalo lilipatikana nje ya hema ya kusanyiko. Yaani ni kusema tuko tunaongelea kuhusu lango ya parvi, lango ya ua ama lango la uwanjani, ndio yenye tuko tunaongelea hizi siku. Na kweli imetukamata muda mrefu, kwa sababu kwenye lango kulikuwa mambo ya msingi ambayo hatungeweza kuyarukia ili tuende kwa ingine mambo, kwa sababu kulikuwa mafundisho ambayo yamekuwa yamejifuchika ndani ya lango. Sababu kumbuka, tulianza ongea kuhusu rangi ambao zilikuwa zinapatikana kwenye lango, ama acha ili nijileweshe vizuri, kwenye lango kulikuwa pazia nzito, kwenye lango kulikuwa pia kitani, na pia kwenye hii lango kulikuwa pia nguzo ine. Sasa tuko tunaongelea kuhusu hivi vitu na tuko naenda siku kwa siku ili tuone tutafikia wapi kuhusu maelezo kamili kuhusu hiyo mambo matatu ambao niko natoka kuyasema pale. Na pazia, hiyo pazia ambayo ilikuwa kwenye lango la ua, tuko naongelea kila siku ya kwamba ilitengenezwa na nyuzi za rangi tatu. Yaani ni kusema pazia ilikuwa na broderi ya kuleri tatu. Ama mwingine usemi naweza sema hiyo pazia ni vitambaa vitatu vya rangi tofauti. Yaani hivyo vitambaa vitatu, ya kwanza ilikuwa na rangi ya blue, ya pili ilikuwa na rangi ya zambarau, na ya tatu ilikuwa na rangi nyekundu. Mwingine usemi ni nijileweshe namna hii. Kwenye lango la ua kulikuwa pazia, na hiyo pazia ama hiyo rido, hiyo pazia ilitengenezwa na nyuzi ya rangi ya blue, nyuzi ya rangi ya zambarau na nyuzi ya rangi ya nyekundu. Ama kwa hiyo rido kulikuwa broderi ya rangi ya rouge, ya bleu na ya pourpre, pia na cramoisi. Mfrench hiyo ndio inayomaanisha. Na tulianza ongelea kuhusu rangi ya blue, tumemaliza. Roho Mtakatifu ametusaidia, tumepata pale ufunuo mengi. Tukaongelea kuhusu rangi ya zambarau ilimaanisha nini hasa ndani ya maisha ya sasa.
Na Roho Mtakatifu tunasema asante kwa sababu ametuwezesha kupata maelekezo fulani na tafsiri fulani kuhusu hizo rangi mbili. Na leo tuko naenda malizia hiyo rangi tatu, na tutaongea leo kuhusu rangi ya tatu. Basi kabla sijaanza ongea kuhusu rangi ya tatu, unipatie nafasi tusome andiko yetu ya msingi. Mimi na wewe tukamate Biblia zetu tusome andiko letu la msingi, tusikie inatuelekeza wapi ama inasema nini, ili tuendelee na mambo mengine. Tuko tunasoma katika kitabu ya Kutoka sura yake ya 27 na mstari wa 16. Exode chapitre 27 verset 16. Tuisome hii andiko la msingi tusikie inasema nini. Na inasema hivi: kwenye kiingilio la ua ama kuhusu kiingilio la ua, weka pazia lenye urefu wa dhiraa 20 na nyuzi ya rangi ya bluu, nyuzi ya rangi ya zambarau, nyuzi ya rangi nyekundu pamoja na kitani iliyosokotwa vizuri. Kazi ya mtarizi. Pazia hilo litashikiliwa na nguzo 4 na vitako 4. Amen. Hapo ndipo tulikuwa tunaongelea kila leo, na ninakuwa na uhakika ya kwamba umesikia gisi lango la ua lilikuwa kwenye maandiko, kwa sababu isionekane kama ni mambo yangu ambayo ninatosha ndani ya kichwa. Kulikuwa ua na pia kulikuwa lango na pia kulikuwa pazia, kitani safi na nguzo. Pazia tulisema ilikuwa na rangi mitatu, na tulishongelea rangi miwili, na leo tutaenda ongelea hiyo rangi ya mwisho ambayo ni rangi nyekundu. Na hii rangi nyekundu ilitangaza, hii rangi nyekundu ilikuwa inatangaza damu, pia rangi nyekundu ilikuwa inatangaza dhambi. Na leo tutaenda ongelea zaidi kuhusu damu kwanza, na siku nyingine ambao Roho atatupatia nafasi tutaongelea kuhusu dhambi. Narudilia tena, pazia ilikuwa na rangi tatu. Rangi ya kwanza ni blue, ilitangaza mambo mengi. Kwa wale ambao walishanifuata walielewa ilitangaza nini na nini na nini. Na rangi ya zambarau pia ilitangaza ama ilikuwa na picha ya kitu fulani kwenye mlango wa ua. Na pia rangi ya tatu ni rangi nyekundu ambayo ilipatikana kwenye hii pazia. Rangi ya tatu ni rangi nyekundu, na hii rangi nyekundu kwenye lango ama rangi nyekundu kwenye pazia, rangi nyekundu kwenye pazia ambayo ilikuwa kwenye lango la ua ni picha ya damu. Hiyo ni inatangaza ya kwanza picha ya damu. Pia ya pili inatangaza dhambi. Na leo tutaongelea kwanza kuhusu hiyo damu, kwa sababu kumbuka, mlango ambao ulikuwa kwenye ua, hii mlango ambao ulikuwa kwenye ua tulisema ya kwamba ni picha ya Yesu Kristo, na hiyo lango ya ua ilipatikana mashariki ya hema. Tukasema kwamba lango la ua ni picha ya Yesu Kristo, kwa sababu Yesu Kristo ye mwenyewe anasema ya kwamba mimi ni lango, katika kitabu ya Yohana sura yake ya 10 na mstari wa 7 hadi wa 9. Anasema ya kwamba mimi ni mlango wa kondoo, tena mimi ni lango, anayepita kwenye lango huyu anapata malisho mema. Hii ndio sababu lango la ua ni picha ya Yesu Kristo, kwa sababu hakuna mtu anaweza ingia zizini kama hakupita kwenye lango. Hakuna mtu ambaye atakayeingia ndani ya ua ili aabudu pamoja na taifa la Mungu kama hakupita kwenye ua. Pia hakuna kuhani yeyote yule ama mtumishi yeyote yule anaweza ingia patakatifu na kufanya kazi za patakatifu kama hakupita kwenye lango la ua. Na pia miongoni mwa wakuhani mna kuhani mkuu. Hakuna kuhani mkuu ambaye anaweza ingia patakatifu pa patakatifu kama hakupita kwenye ua. Ninamaanisha hivi, hakuna Mkristo yoyote ambaye anaweza kutanika ama kusanyika miongoni mwa watoto wa Mungu ndani ya sehemu ya ua kama hakupita kwenye mlango ambao ni Yesu Kristo. Hakuna yeyote yule anaweza kuwa Mkristo kama hakupita kwenye lango la ua ama kama hakupita kwa Kristo. Hakuna yule ambaye anaweza akafikia viwango vikuu vya huduma, karama, vipawa kama hakupita kwenye mlango wa ua, kama hakupita kwa Yesu Kristo. Hakuna yule mwenye atafikia kuanza kujazwa na Roho Mtakatifu kama hakupita mlango ambao ni Yesu Kristo. Hakuna yule mwenye atafikia ukomo ya kubatiziwa kwa maji mengi kama hakupita kwenye mlango wa ua. Hakuna yule mwenye atafikia kulevo ya kukula pamoja na watoto wa Mungu kama hakupita kwenye mlango ambao ni Yesu Kristo. Hakuna yule mwenye anaweza anza akatabiri kama hakupita kwenye mlango ambao ni Yesu Kristo. Hakuna yule mwenye anaweza kufanya miujiza na ishara kama hakupita kwenye mlango ambao ni Yesu Kristo. Hakuna pia yule ambaye anaweza anza akasimamia kikundi cha Wakristo ama kuongoza watoto wa Bwana kama hakupita kwenye lango la ua. Hakuna yule ambaye anaweza fanya kazi za Bwana ama kuanza abudu Bwana kama hakupita kwenye lango la ua. Na hii ndiyo sababu Yohana sura ya 14 mstari wa 6 Biblia inasema ya kwamba mimi ndimi njia, kweli na uzima, atakayepita kwangu nitambeba kwa Baba. Hakuna anayefika kwa Baba pasipo kupita kwanza kwangu. Hakuna yule ambaye anaweza kuwa na uwezo wa kuongea na Bwana pasipo kwanza kupita kwenye mlango ambao ni Kristo. Hakuna yule ambaye Bwana na Roho Mtakatifu na Yesu Kristo wanaweza amua kukaa ndani ya maisha yao pasipo kwanza kupita kwenye mlango ambao ni Yesu Kristo. Hakuna yule ambaye Bwana anaweza kujipigia kifua na kusema huyu ndiye mtoto wangu kama hakupita kwenye mlango ambao ni Yesu Kristo. Hakuna yule ambaye anaweza panda hatua zikubwa za kiroho kama hakupita kwenye lango la ua. Biblia inashuhudia ya kwamba wale wote ambao hawakupita kwenye lango la ua, Yohana 10 na mstari wa 8 inashuhudia ya kwamba hao wote ni wezi na wanyang'anyi. Kila mwenye haiko Mkristo lakini anafanya kazi za Mungu, anafanya kazi za Kristo, huyu ni mwizi na munyang'anyi. Kila ambaye anaweza tabiri kwa njia ya Kristo ila akupita kwenye mlango ambao ni Kristo, huyu ni mwizi na munyang'anyi. Kila ambaye anaweza fundisha na bado hajaokoka, huyu ni mwizi na munyang'anyi. Hii ndiyo Biblia inasema. Kwa hiyo nawasi sote tupite kwenye lango ambao ni Yesu Kristo. Tunapopita kwenye lango ambao ni Yesu Kristo, hapa tunaanza ingia ndani ya njia ya neema. Tunaingia ndani ya njia ya kukosolewa. Tunaingia ndani ya njia ya utulivu. Kila ambaye ni Mkristo anakuwa na utulivu, anakuwa na unyenyekevu, hakuwake na masemi mengi, hakuwake na chuki, hakuwake mwizi, haiko msharati, kwa sababu alipita kwenye lango. Na hii ndio sababu Kila anayepita kwenye lango anakuwa na rangi hizi tatu. Ya kwanza anakuwa na rangi ya bluu, ya pili anakuwa na rangi ya zambarau, na ya tatu anakuwa na rangi nyekundu. Ya kwanza tulisema za rangi ya bluu, tulisema rangi ya bluu ilikuwa inatangaza vitu vitatu, ya zambarau ilitangaza nao vitu vitatu, na pia ya rangi nyekundu inatangaza nao vitu viwili. Kuna ilitangaza heshima, kuna nyingine ilitangaza mafanikio, kuna nyingine ilitangaza kuinuliwa, kuna nyingine ilitangaza ukuu, kuna nyingine yenye ilitangaza mambo ni mambo mengi sana, ukuu, ufalme. Hiyo rangi zote tatu ilitangaza hiyo mambo. Yaani ni kusema hivi, tunapopita kwenye lango ambalo ni Yesu Kristo, anatupatia nafasi ya kukua na ukuu ndani ya Kristo, anatupatia nafasi ya ufalme, anatupatia nafasi ya mafanikio, anatupatia nafasi ya heshima, anatupatia nafasi mengi sana. Na anapotupatia na hizi nafasi, tunamalizia na rangi nyekundu. Sasa hapo sasa ni rangi nyekundu, ni picha ya damu. Na mara moja uniruhusu tusome andiko ingine ili tuangalie namna tunaweza tafsiri hiyo rangi nyekundu pamoja na Roho Mtakatifu, tusikie atatuambia nini kuhusu rangi nyekundu ambao ni picha ya damu. Tunasoma katika kitabu ya Walawi sura 14 na mstari wa 6. Tusikie hiyo kitabu ya Walawi ambao Musa aliandika, nayo inamaanisha nini ama inaongea nini kuhusu damu. Walawi 14 na mstari wa 6, Biblia inasema hivi: kisha kuhani atamchukua ndege aliye hai na kumtumbukiza pamoja na mti wa mwerezi, kitani nyekundu na hisopo ndani ya damu ya yule ndege aliyechinjwa kwenye maji safi. Ninarudilia tupate kuelewa vizuri. Walawi ama Levitike chapitre 14 verset 6. Walawi 14 mstari wa 6. Biblia inasema hivi: kisha kuhani atamchukua ndege aliye hai na kumdumbukiza pamoja na mti wa mwerezi, kitani nyekundu na hisopo ndani ya damu ya yule ndege aliyechinjwa kwenye maji safi. Amen. Ila ninakusi tena mimi na wewe tupande tena tuanzie hii shairi kwa mstari wa kwanza. Yaani inamaanisha Walawi 14 mstari wa kwanza hadi unashuka hapo hapo hadi mstari wa 7 ili tuelewe vizuri. Hapo takutana ya kwamba Mungu iko naagiza Musa ataambia makuhani jinsi ya kusafisha watu ambao walikuwa wagonjwa, wagonjwa wa mwili, wagonjwa wa ngozi. Na hapo inasema nini? Tutakutana kwa hiyo shahiri agizo liko linatoka ya kwamba kuhani ama mgonjwa atakayepatikana ndani ya Israeli ambaye ni mgonjwa wa ukoma, hiyo ugonjwa, huyu mgonjwa asingie ndani ya hema ama asingie ndani ya ua, lakini abakie nje ya hema. Na anapotambulikana kama yeye ni mgonjwa, kuhani atamfuata hadi nje ya hema. Yes, kuhani atamfuata hadi nje ya hema. Na wakati kuhani anamfuata nje ya hema, huko kuhani atamwongelesha kuhusu magonjwa yake. Na kuhani akikutana kwamba ni magonjwa kweli, ni magonjwa makuu, kuhani anamwagiza alete ndege mbili. Huyu Analeta ndege mbili. Hizo ndege mbili zitafanya kazi gani? Mmoja anachinjwa na mwingine anaachwa. Ila umoja wakati anachinjwa, kisha wanakamata kama vile chombo kenye kikwamo maji safi, chombo wanakitiamo maji safi. Kisha hii ndege ambayo ilichinjwa, damu yake wanaimwangia mule mumaji. Hiyo damu wanapoimwangia mule mumaji, wanakamata sasa muti ya mwerezi nao wanaitia ndani ya hiyo chombo, na kisha ndege yenye ilibakia hai wanakamata, wanakuwa wanaichomvya ama wanaidumbukiza ama wanaichopeka mwa hiyo maji na hiyo damu ya hiyo ndege, kisha wanaanza munyunyizia ama wanaanza murushia huyu mtu hiyo maji. Yaani kusema hiyo ndege wanachopeka mwa hiyo chombo ambayo ikwamo hiyo damu ya hiyo ndege ambayo ilichinjwa, na hiyo ndege yenye iko hai ndio wanaanza sasa dumbukiza mwa hiyo maji na damu ambayo vimechangana. Kisha hiyo ndege ya hai, hapana ile yenye ilikufa. Yenye ilikufa walichinja wakamwanga damu ndani ya hiyo kitu ambayo ilikuwa mnapatikana maji safi. Yaani kusema mwa hiyo chombo ambapo mlikuwa maji safi, mnapatikana sasa maji na damu. Mnapopatikana maji na damu, hiyo sasa ndege yenye ilikuwa hai wanakuwa wanachomvya mule mwa hiyo damu na maji, wanaanza nyunyizia mtu ambaye iko na ukoma ama ambaye iko na ugonjwa. Wanaanza murushia ile. Wakati hiyo ndege wanachomvya mle ndani, inakuja na hiyo maji na damu fasi moja. Kisha hiyo maji na damu wanaanza sasa nyunyizia mtu ambaye amegonjwa ukoma. Mtu ambaye amegonjwa ukoma. Wanapomnyunyizia hivyo, yani ni kusema wako wanamtakasa. Mtu ambaye ni mgonjwa, wanapomnyunyizia, yani ni kusema wako wanamtakasa. Hiyo damu na maji wakati itakuwa inakumwangikia, itakuwa iko inakutakasa. Na wakati itakuwa iko inakutakasa, inatakasa maisha yako. Wakati inatakasa maisha yako, mara moja unakuwa safi. Na pia Musa naye, wakati watu walikuwa wanafanya dhambi, kama ni dhambi ya ukahaba, kama ni dhambi pengine waliiba, ama dhambi ya ambayo walifanya ndani ya Israeli, walikuwa nao wanaagizwa kuleta mnyama, na hiyo mnyama nao damu yao nao walitia vile ndani ya maji. Wanapoitia vile ndani ya maji, wanakamata, Musa anakamata, anaanza nyunyizia wale ambao wako na dhambi. Wakati anaanza wanyunyizia wale ambao wako na dhambi, ile damu inakuwa inawarukia. Wakati damu na maji kuna warukia, yani pale wako wanawaondolea dhambi ambazo walikuwa nazo. Wakati wako wanaondolea dhambi ambao walikuwa nazo, mara moja wanakuwa safi. Lakini unapochunguza vizuri, wakati walikuwa wanawanyunyizia hiyo damu ya mnyama ama ya ndege ambaye aliyekufa, wakati wako wanawanyunyizia hiyo damu na hiyo maji, ilikuwa njo inawatakasa mili zao. Yani inatakasa mili, ilikuwa inatakasa mili zao, inamaanisha ilikuwa inatakasa maisha yao ya nje, lakini haitatakasa maisha yao ya ndani. Kwa sababu yani ni kusema damu ya mnyama ilikuwa inatakasa maisha ya wana wa Israeli ya nje na inatakasa na mili. Magonjwa yanaweza toweka kwa sababu ya ile damu ambayo Mungu aliwaagiza wafanye, na pia dhambi zao kwa nje walikuwa wanatakasika kimwili, lakini ndani ya moyo wanabakia wako wachafu. Na hii ndio sababu Mungu akaona ya kwamba hatabakia ndani ya hii ritme, ndani ya hii namna ya kukuwa natakasa watu ngozi zao, ya kutakasa watu maisha yao, bali mioyo ya watu inabakia kuwa chafu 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 sana. Yaani ni kusema ili waingie ndani ya ua walikuwa wanatakasika mili zao na maisha yao inatakasika, lakini mioyo yao inabakia iko chafu sana. Na hii ndio sababu Mungu hakukuwa na nafasi ya kuishi ndani ya mwanadamu, kwa sababu mili yao ilikuwa inatakasika, lakini maisha yao ya ndani, moyo wao haukukuwa safi. Na hii ndio sababu ukisoma Wakorinto wa pili sura ya 4 na mstari wa 16 utakutana Biblia pale kunasema ya kwamba mimi si babaiki, hata kama utu wangu wa nje unaweza chakaa, bali ninasikia kutiwa nguvu kwa sababu ya utu wangu wa ndani. Sikia hii andiko nasema nini? Tusikie nasema nini? Wakorinto wa 4 sura 16. Kwa hiyo hatukati tamaa, ingawa utu wetu wa nje unachakaa, utu wetu wa ndani unafanya upya siku kwa siku. Inayokuwa na maana, huyu yeye hakukuwa mwandishi wa Wakorinto wa pili, yeye hakukuwa anahangaikia tena utu wa nje, kwa sababu alijua kama hii utu wa nje hata kama inaweza ikachakaa, inaweza ikakuwa uchafu, inaweza ikachafuka, lakini kama moyo wake, utu wake wa ndani, yani moyo wake kama utakuwa tu safi, yeye pale anakuwa na furaha, kwa sababu kama moyo uko safi ni kusema Mungu anakaa ndani ya moyo. Kama moyo uko safi ni kusema Mungu atanifurahia. Kama moyo uko safi ni kusema niko mtoto wa Mungu. Maisha inaweza nituma mwili wangu inachafuka, vipindi vizito vinaweza tuma mwili wangu unaharibika, lakini kama tu moyo wangu uko safi, mimi ninasikia kutiwa nguvu. Na hii ndio sababu Mungu naye kuona ya kwamba hataendelea namna gisi Waisraeli walikuwa wanapenda waendelee, na objectif yake haitakuwa atteint. Akona kwamba lengo lake hatafikiria lengo yenye alikuwa anapenda ili aanze kuwa naishi ndani ya mwanadamu, kwa sababu mwanadamu ni mtu mwenye dhambi, anachafukaka kila wakati, anaweza chafuka nje na pia anachafuka ndani, lakini akitakasika ndani, Mungu atakuwa na furaha naye hata kama anachafuka nje. Hii ndio sababu Waisraeli walikuwa wanatakasika nje, lakini ndani ya mioyo yao walikuwa wanachafuka. Na hii ndiyo sababu Mungu akamtuma Yesu Kristo ili akuje akufe msalabani kwa ajili ya dhambi zangu mimi na wewe, ili tuwe safi. Yesu akakuwa kama kuhani. Na hii ndiyo sababu ukisoma Waebrania 9 na mstari wa 11 utakutana hapo Yesu Kristo alikuja duniani kama kuhani mkuu. Na alipokuja duniani kama kuhani mkuu, yeye hakupitia ndani ya hema, lakini alipita mara moja kwenye patakatifu pa patakatifu. Hakutumia damu ya mbuzi ama damu ya ndege ili aingie patakatifu, lakini alitumia damu yake mwenyewe ili aingie patakatifu pa patakatifu. Hakutumia damu ya ng'ombe, hakutumia damu ya kondoo ili isafishe tena watu, lakini damu yake ndio akabeba patakatifu pa patakatifu, ili tusisafishwe tu mili ya nje, hapana, bali tusafishwe nafsi zetu. Wakati tutakaposafisha nafsi zetu, mara moja Mungu anakuya, anakaa ndani mwetu, Roho anakaa ndani mwetu, na Yesu Kristo wanafaa makao makubwa ndani mwetu. Hii ndio sababu anayetakasika na damu ya mbuzi, anayetakasika na damu ya kondoo, anayetakasika na damu ya wandege, huyu mtu anakuwa safi kimwili, lakini ndani ya moyo huyu mtu ni mchafu. Hii ndio sababu Wote wanaoita watu wawatakase mikoshi na laana, wanatakasa mangozi zao, wanatakasa maisha yao ya nje na maji ambao wanaweza wasukua nao. Lakini anayetakasa maisha ya ndani, anayetakasa mioyo ya watu, anayetakasa nafsi za watu ni Yesu Kristo peke yake. Hii ndiyo sababu ninakutangazia ndugu yangu mpendwa ya kwamba mwanadamu hawezi akakwambia anaweza sukula mikoshi yako. Hapana, huyu mtu yuko na kudanganya. Hakuna mtu mwanaweza kusukula laana ya mtu mwingine. Hapana, Yesu Kristo alibeba hiyo dhambi yote msalabani, akaisukua na damu yake mwenyewe. Laana hakuna mtu mwanaweza isukula, kwa sababu maji ya ambayo inatoka kwenye matapu, kwenye marobine, haiwezi weza ikasukula mikoshi na laana ama dhambi yenye mtu iko nayo. Hii ndio sababu wanaoita wapagani wa watubuishi ama wapagani watubu kwao, waombe msamaha kwao. Hawa watu hawana nguvu ya kupatanisha Mkristu na Mungu, bali Yesu Kristo peke yake ndiye anayepatanisha Mkristu, anayepatanisha mpagani na Mungu. Hakuna mtu mwenye anaweza afanyisha mtu masala ya toba na huyu mtu akasamehewa na Bwana kama nafsi yake haikukuwa safi, kama zamiri zake hazikumugonga na kusema mimi ni mwenye zambi, mimi natubu na tangu leo mimi naacha. Wakati mtu anakiri mimi ni mwenye zambi, mimi natubu na tangu leo ninaacha, hauhitaji tena mkono wa bishop, hauhitaji tena mkono wa mwalimu, hauhitaji tena mkono wa nabii, hauhitaji hata mtu fulani, kwa sababu umekiri ndani, na Yesu ambaye anaona ndani ya mtu huyu, Yesu anakusamehe mara moja. Hii ndiyo sababu damu ya Yesu Kristo iko juu ya kila mtu yeyote yule. Hata kama unaweza kuwa uliiba, uliua, ulizini miaka na miaka, uliua miaka na miaka, damu ya Yesu Kristo iko tayari kukusafisha ndugu mpendwa. Kwa hiyo ninakusii, hata kama ulianguka, usibaki ndani ya matope, usibaki ndani ya takataka, bali piga tena hatua na kuja mahali ambapo Yesu Kristo yuko, kwa sababu Yesu Kristo angaliki anakungoja na mikono yake miwili. Wasikudanganya kwamba ulizini unakuwa mara moja adui wa Kristo. Hapana, hakuna mtu anayekuwa adui ya Kristo, bali sisi sote tuko watoto na pia marafiki wa Yesu Kristo. Hata kama tulitenda zambi, Yesu Kristo anakuita tena, njoo kwangu, kuja na mizigo yako yote uilete kwangu. Mizigo yako siache, hapana, bali kuja na mizigo yako yote kwa Yesu Kristo. Yesu atakupumuzikisha. Haijalishi mabaya gani uliyoyafanya, haijalishi ugumu gani uliokuwa nao kwa Yesu Kristo, bali Yesu Kristo anakuita tena leo. Kumbuka, wewe ndio ulikuwa unahubiri wengine wakaokoka. Wewe ndio ulikuwa unaimba watu wakaokoka. Wewe ndio ulikuwa unahubiri watu wakaokoka. Hata kama ulianguka, lakini Yesu anahitaji tena shimama kwenye uliangukia, na anahitaji akusukule tena na damu yake ambayo iliyokuwa safi, damu yake ambayo inatakasa ndani na nje, damu yake ambayo ilikuwa ya thamani. Anapenda akusukule hata kama ulirudiaka nyuma namna gani, Yesu Kristo anakuita. Ninajua ya kwamba zamiri zako ziko zinakugonga na zinasema ya kwamba haustahili tena kuwa Mkristo. Hiyo zamiri ziko na kudanganya, bali Kristo anapenda tena ukuwe mtoto wake. Haijalishi maanguko ya aina gani ulianguka, haijalishi usharati gani ulipitisha, haijalishi mambo ambayo uliyoyapitia, haijalishi mauaji ambayo uliyoyapitia, bali kumbuka maandiko yanasema anayekuwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya na ya kale yamepita. Hata kama ulitoa mamimba, ya kale yamepita. Watu wanaweza kukuhukumu kwa yale ambayo ulipitia jana, ulipitia juzi, mambo ambayo ulifanya jana, usharati ambao ulifanya jana, wizi ambao ulifanya, uuaji ambao ulifanya, bali Yesu Kristo anakuita tena na ukuwe mtoto wake. Unapokuwa mtoto wake, ya kale yamepita na yote yamekuwa mapya. Yesu anakuita ndugu yangu unayekuwa mpagani, pia ndugu yangu ambaye ulikuwa shujaa ndani ya Kristo bali ukaanguka.
Yesu angaliki na haja yako. Yesu anakupenda tena zaidi. Yesu amenihakikisha ndani ya moyo kwamba amekupenda zaidi. Amependa tena uanze tena kazi ambayo ulikuwa unamfanyia. Anapenda tena ushimame uanze imba. Anapenda tena ushimame uanze hubiri. Yesu anapenda tena ushimame uanze tabiri kwa niaba yake. Yesu anapenda tena ushimame uanze fundisha watu kwa niaba yake. Hata kama dhambi ulizifanya, Yesu yuko tayari tena kukusafisha na ukakuwa nyeupe kama theluji. Basi Mkristo mwenzangu mwenye unaniona kwa saa hizi, ninajua kama dhamiri zako zimekuwa zimekuhukumu, lakini acha nikwambie kama hakuna kitu kinaweza kikakuhukumu, kwa sababu Yesu Kristo bado hajakuhukumu, bali Yesu Kristo angali anakupenda. Kama unasikia kupiga hatua tena ndani ya Kristo, basi ningekusii nyosha mkono ambapo uko, ama gusa kwenye moyo wako, ili tuombe mimi na wewe pamoja. Na rudilia tena maneno machache ambayo ninaweza nikakwambia kutoka ndani ya kinywa changu ili tuombe mimi na wewe pamoja. Sema Yesu Baba. Tena rudilia Yesu Baba. Niko mbele zako kwa siku ya leo. Mimi ambaye nilikuwa mdhinifu, mimi ambaye nilikuwa muuaji, msema uongo, mimi ambaye nilikuwa ninajaa damu kwa ajili ya dhambi ambayo nilifanya, ila kwa siku ya leo ninakurudi tena. Kwa siku ya leo ninapenda tena uishi ndani ya maisha yangu. Kwa hiyo ninakuomba unitakase tena, niwe tena safi. Takasa maisha yangu, takasa kinywa changu, takasa moyo wangu wa uzinifu, moyo wa wizi, moyo wa sharati, moyo wa uwaji, moyo ya masengenyo. Takasa. Naomba utakase pia mwili wangu, unifanye kuwa safi tena. Nianze tena pamoja safari, nianze nawe safari mpya tena. Pia univute katika kitabu ya hukumu na kuniandika katika kitabu ya uzima. Yesu Kristo, natia hao katika mikono yako. Bwana, waponye tena nafsi zao na uwasamee dhambi zao na uwafanye wawe safi. Waandike katika kitabu ya uzima na kuwavuta katika kitabu ya hukumu. Basi nawazogeza mbele zako katika jina la Yesu Kristo, amen. Basi ndugu yangu, Mungu akubariki na usirudi tena nyuma. Na unapoona video hii, share na watu wengine, pia subscribe, na itakuwa umefanya kitu ya maana sana. Mungu akubariki, amen.